Ni kweli kabisa, sisi tulijitoa rasmi kwenye uchaguzi huu, na tumejitoa rasmi kwa sababu tumetolewa kwenye uchaguzi. Maana ukiwa na wagombea zaidi ya asilimia 98 wametolewa kwenye uchaguzi, utashirikije kama hauna wagombea? Tunaongoza, nitoa mfano wa wilaya ya Liwale, tunaongoza, tumekuwa na madiwani katika kata 13, tunaongoza halmashauri ya Liwale, tuna wenye viti 37 waliomaliza kipindi chao kati ya vijiji 76. Alafu naambiwa kwamba hauna wagombea, kwamba serikali, wagombea wa CCM wamepita bila kupingwa. Utashirikije kwenye uchaguzi katika maeneo kama hayo? Halafu nilimsikia hata waziri, nimemsikia waziri wa TAMISEMI, naibu waziri, anasema kwamba katika mikoa mitatu ukiwemo mkoa wa Tanga, ambako tuna Tanga, jiji la Tanga tuna mbunge, tuna madiwani, tuna wenye viti wa mitaa, wanasema kwamba wamepita bila kupingwa. Watapitaje bila kupingwa? Sasa matokeo yake ni kwamba kwa kweli sisi tuliondolewa. Baada ya kuwa tumeondolewa katika kugombea, tukawa hatuna namna bali kujitoa. Sasa swala la maandamano, kwa kawaida sisi tunapofanya maandamano, mwenyekiti wa taifa anatangaza maandamano. Mimi sijatangaza maandamano tarehe 24. Na tunapotangaza maandamano ni maandamano ambayo mimi mwenyewe kama mwenyekiti nasema wazi kuwa nitayaongoza. Sijatangaza maandamano yoyote tarehe 24. Kama kuna ruma hiyo, hiyo ni ruma. Hakuna mpango wa kufanya maandamano tarehe 24. Kuna mpango wa kufanya ujenzi wa chama, kuimarisha matawi kwenye kila kitongoji, kwenye kila kijiji, kwenye kila mtaa, kuwaeleza kujenga chama chetu nchi nzima, viongozi wa chama kuweza kuzunguka nchi nzima. Tulipofanya maandamano, tulipopanga maandamano tarehe 27 Januari 2001, jambo la kwanza ambalo nililofanya ilikuwa kwanza kukutana na wanachama katika maeneo mbalimbali, kukutana na viongozi. Hapa Dar es Salaam nilizunguka kwenye matawi yetu kukutana na viongozi kwamba jamani, tuna nia ya kuandika barua kwamba tutafanya maandamano tarehe hii. Tulikuwa na mbunge wetu Magoba Temeke, alikuwa mbunge wa Kigamboni. Akaitisha mkutano wa hadhara, mkutano ambao wa kwenda kuwaeleza wanachama, sisi tulikuwa ni shiriki kuwaeleza wanachama mipango yetu. Kwa hiyo tunapoandaa tunakuwa tumejiandaa vizuri, umewaandaa wanachama, wanachama wana mori mzuri, halafu unaandika barua rasmi, sio kwamba ya kustukiza. Tunaandika barua rasmi kwa mamlaka husika kwamba tuna utaratibu wa kufanya maandamano tarehe hii, tutaanzia hapa na tutamalizia hapa na patakuwa na mkutano wa hadhara. Na tulifanya hivyo. Mimi siku ambayo barua imekwenda, ndio siku nilipopata mkongonto, nikapigwa. Lakini pia kabla ya hapo vile vile tulikuwa tumewasiliana pia na mabalozi, kwamba kuwajulisha tu kwamba sisi maandamano yetu ni maandamano ya amani, na kuhakikisha kwamba ni maandamano ya amani, kila atakayeandamana atavaa kitambaa cheupe mkono wa kulia. Kwa hiyo maandamano unahitaji uyapange vizuri, ufuate sheria. Sio unaandamana tu hivi hivi, unafuata sheria. Sheria maana yake ni kwamba lazima utoe taarifa polisi, na maandamano yetu yote tunayoyapanga tunatoa taarifa polisi. Tulipanga kufanya maandamano kuadhimisha mauaji yaliyotokea tarehe 27 Januari 2015. Tulitoa taarifa polisi Kwamba maandamano yetu tutaanzia toka ofisi zetu Temeke kwenda viwanja vya Zakhem. Polisi wakayazuia maandamano hayo. Baada ya kuyazuia maandamano hayo, mimi nikachukua hatua kwenda kuwazuia wanachama wetu waliokuwa ofisi zetu za Temeke. Kwamba jamani, katika hali iliyopo tunaelekea kwenye uchaguzi, polisi wameyazuia maandamano hayo, na waomba vijana tusiendelee na maandamano kutoka hapa kuelekea viwanja vya Zakhem. Nikatoka Temeke, nikaelekea viwanja vya Zakhem ili kwenda kuwazuia wale wananchi waliokuwa wameshafika pale, kwa kutegemea kwamba takwenda kufanya mkutano wa hadhara waweze kuondoka katika eneo lile. Bahati mbaya ndio polisi wenyewe walivyo hivyo. Nikawa njiani huko wakatuzuia, wakatukamata, wakina Kambaya wakapigwa wheel spanner, na bahati nzuri Waluguru vichwa vigumu, lakini nilidhani kwamba kwa ile wheel spanner walioipata siku ile lazima ingekuwa marehemu, lakini alhamdulillah bado tunaye. Kwa hiyo wengine, nilikuwa na kijana wangu Maharagande, sikujua ni bingwa, tulikuwa naye wakati ule ni bingwa wa kuruka mitaro, maana aliruka mtaro ambao yeye mwenyewe anasema hivi sasa akienda akiambiwa auruke mtaro huo, sidhani kama angeweza. Bashange sijui aliingilia wapi, maana hata wala sikumuona, lakini tulikuwa tunafuata zile taratibu, tunafuata zile taratibu. Kwa hiyo hatuna mpango wa kusema kwamba tuna maandamano tarehe 24, siku ya uchaguzi.